Kufanya chochote. Sasa hivi naweza kutembea lakini siwezi kukimbia. So bado niko Moi Muhimbili, kwa bado sasa madaktari tumeweza kutembea. Sasa niko kwenye hatua za kuweza kukimbia. So bado nafikiria afya yangu, kwa hiyo sifikiri mziki.
Muziki bado.
Yeah, lakini ikitokea show kwa sababu naweza kutembea, si jukwani unatembea.
Unapiga show kabisa. Alright, hii hapa umezungumzia kuhusiana na wasanii wa kibongo kwamba wana fake life na kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na swala la gari ambayo Diamond amesema kwamba ananunua la milioni 500 Cybertruck, kitu ambacho kikashusha comment nyingi sana kusema kwamba Diamond mbona amekuwa akisema hivi na hivi, amesema ananunua ndege hatujaona, amesema ananunua helicopter hatujaona, gari tena kaja la milioni 500, mbona hivi? Sasa umezungumzia kuhusiana na wasanii kwamba ku fake life, kwamba wanabidi waishi katika uhalisia. Hili la pia la Diamond kununua gari la milioni 500,
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ulishawahi kufuatilia, kuna comment moja ya Chris Brown akiwa na Davido, anasema ni,
yeye kwamba akiwa na Davido anaishi anajiona kama maskini.
Yes, exactly. Wasanii wengi wa Marekani usione yale macheni yale magari kwenye TV sio ya kwao. Wale wanafanyia tu video alafu sio magari yao. Kwa unaweza ukaliona limepaki pale kwenye nyumbani kwake magari 50, sio ya, kwa sababu wenye kampuni za magari wameweka pale ili ale aposti magari ya uziki. Ndio maisha wanaisha watoto. Na ndio maana unakuta Diamond gorofa anaoishi pale sio la kwake. Harmonize gorofa anaoishi sio la kwake. Magari wanatumia sio ya kwao. Kwa hiyo kuna watu wanawezesha. Na ndio maana Chris Brown alisema nikiwa na Davido najiona maskini kidogo, kwa sababu kila kitu alichonacho Davido kuanzia nyumba yake mpaka magari yake ni ya kwa tofauti na wasanii wenzangu wa Marekani, kwa sababu vitu vyote ni wanaazima. Alishawahi kuongea Akon kwenye kongamano moja kubwa sana lilifanyika Ghana, Afrika, akawaambia P Square, P Square, mnachowaona nacho kile magari ni cha kwao, nyumba ni za kwao, kuliko wasanii wa Marekani. Kwa hiyo wasanii wa Marekani unaona lina macheni 300 shingoni, kumbe limevalishwa kwa sonara ili litangaze yale manini macheni. Sasa ukiwa mtaa unajua huyu jamaa na makamba ya hatari. So that is a fake life. Kwa hiyo uncle, live your life.
Lakini unapoona uwezo wa Diamond kununua gari 500 upo?
Siwezi kujua, labda anajua Mama Dangote.
Wewe kwa sababu una ukaribu sana na Diamond na unaona kabisa hatua zake.
No, alinunua ile hilo, is okay. I don't, you know kwamba mtu akisema hili gorofa la kwangu, sasa mimi na judge, mimi nilikuwepo kwenye mkataba.
Lakini pia imekuwa ni mwendelezo wa matukio, ndege hatujaona, helicopter hatujaona.
Kitu ambacho kilinishangaza, ndio maana Wasafi nilianza kuwatema siku ya birthday ya Mama Dangote, ndio nawaambia nyinyi sasa. Siku ya birthday ya Mama Dangote pale Mlimani City, na siku hiyo hiyo ndio birthday ya Tanasha Donna, kama unakumbuka. Tumesherehekea mle ndani, alafu nje kule ndio watu wote wakatoka, waandishi wa habari wote mkajaa pale. Alafu Diamond akampa zawadi gari nani? Mamake. Na gari jingine akampa nani? Kumbe amekodishwa yadi. Kwa hiyo tukio lilivyoisha, wale madereva kule kwenye yadi wakachukua magari. Unasikia sijui Harmonize kampa Kajala Range Rover mbili. Kumbe ni za kukodisha. Baada hapo zinarudi. That is motherfucking shit. I don't need that life. Sio, unanielewa? Hivi Harmonize anaweza kampa Kajala Range Rover mbili? Wewe kwa kile.
Mpira miwili mia mia.
Kwa kuna magari watu wanakodisha. Na ndio maana hapo mjini hapo ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili utakuta mademu kibao wanaendesha magari IST. Yani kila gari na kiwango. Ukitaka hata V8 unalikodisha tu. Ukitaka Range Rover unakodisha tu, inategemea labda 100,000 kwa siku. Lakini ukikodisha hilo gari, mafuta ni ya kwako na unalala nalo kwako. Labda inategemea umelikodisha 10 days au 5 days.
Na majirani wanajua hii Konki Master kapaki Range Rover pale, ile ni ya kwake siku 10. Baada ya hapo analirudisha. Baadaye nabadilisha. Majirani wakiniuliza, vipi ile? Nimeiuza, nimechukua tena BMW. So town people they are living fake. Na ndio maana unaona masista du kibao wanaendesha magari, sio magari yao, yale magari wanadanga, wanalipia siku 10 na wanalala nayo. Kwa hiyo akishuka sehemu unajua huyu demu kumwaka ana ndinga. Kumbe ndinga ya kukodisha. Akili.
Kwa hiyo hapo wasanii wa Tanzania kununua gari kama hilo la Cybertruck milioni 500 haiwezekani kabisa.
Ngoja, unajua swali kama hilo siwezi kulijibu, ngoja tusubiri. Kama kwenye ndege tulisubiri. Kwenye ndege, alisema nanunua ndege. Baadaye ndege ikayeyuka. Tusubiri sasa nili.
Ikatoka kwenye helicopter pia.
Ikayeyuka, tusubiri sasa nili. Kwa sababu sasa hivi mimi hawezi kununua, no, no, no. Huenda nayo.
500.
Hujanero wangu.
Sawa, hivi una uwezo wa kununua gari la milioni 500 kama ulivyosema kwamba yeye amepanga, unashindwa kujenga nyumba. Of course tunaona anajenga nyumba sasa hivi. Kitu ambacho watu wanajiuliza kwamba mtu anunua gari la bilioni 1, alisema kwamba Rolls Royce bilioni 1, lakini bado anaishi kwa kupanga. Hii pia nayo
Si ndio nakwambia hiyo, lazima uwe na akili sana, akili. Akili kumkichwa. Hapa mjini watu wanaishi kwa mazingaumbwe. Unaelewa mazingaumbwe? Hapa mjini watu wanaishi kwa mazingaumbwe. Mtu anaweza akawa nyumba sio yake akasema ni ya kwake. Gari sio lake akasema ni, duka sio lake akasema sio, TV sio yake akasema ni ya. Kumbe kuna watu tu wamekaa pembeni. So akili. Kwa hiyo hili gari unanuuliza wewe, ngoja tuone kama ndege iliyeyuka, helikopta iliyeyuka, tusubiri sasa.
Na kama ikija si tunaenda kupanda?
Wewe mbona unacheka kile? Sasa mimi napanda na Diamond na atapanda Zuchu.
Si mshikaji wako pia?
No, ni mdogo wangu. Waga tunakutana tukihudi kwa sababu kwanza sijawahi kupanda mimi gari la Diamond hata siku moja.
Lolote.
Lolote, hata la msanii yote Wasafi. Iwe Harmonize wakati akiwa Wasafi, iwe Rayvanny, yani mimi wana mashine zao na mimi na mpira wangu hivyo. Tunakutana sehemu, tumemalizana, kila mtu anachimba kivyake. Sijawahi kupanda gari la Mbosso, iwe la Zuchu, Rayvanny, Harmonize, iwe Diamond. Waga tukikutana hivyo. Ya kila mtu anachimba kivyake.
Umezungumzia sana kuhusiana na mambo mengi sana Wasafi, lakini kuna hii hapa ambayo mpaka sasa hivi haijaeleweka kuhusiana na meneja wa Diamond Sallam SK. Inaonekana kwamba hawa watu wawili sasa hivi ni kama paka na mbwa, yaani kwamba kuna kitu ambacho behind hakiko sawa. Ni kwamba hata mwenyewe alisema kwamba hana mkataba na Wasafi, ni kama vile tu tunafanya kazi unanilipa and then hivyo. Hii nao pia vipi? Tupe siri yake.
Yaani nyinyi hamjaelewa kitu. Sallam SK ni agent. Agent manake kwa Kiswahili ni dalali. Dalali manake kwa mfano Harmonize alivyotoka Wasafi, dalali wake au agent wake kwa show za kimataifa alikuwa ni Sallam. Kwa alivyogombana Wasafi wakamalizana mkataba kuwalipa, alikuwa hawezi kupiga show za kimataifa mpaka hiyo show ipitie kwa Sallam, kwa sababu ni dolari. Ni sasa unavyoona na Vikenzo. Na Vikenzo si unajua wale? Na wenyewe walikuwa chini ya Sallam kwa show za nje ya nchi.
Kina AY.
Yes, ushanielewa. So ukishakuwa na huyo dalali ni kwamba show za Ulaya mpaka zipitie kwangu. Kwa yeye ndo ana organize, kama ni milioni 10, wewe ya kwako 5, ya kwangu 5. Kwa ndo Sallam anavyoishi. Kwa ndo maana anavyosema sina mkataba na Wasafi, kwamba yule kakasa ni kwa sababu Sallam mimi namjua toka Morogoro. Yule walichukuliwa na mwenzake Puzo, wamekaa Sweden, yani Ulaya yote. Yani huwezi kupata connection ya Ulaya bila yule Sallam. Mwenzake Puzo bado anaishi Sweden. So connection zote unaona wanazunguka, si wanaimba Sweden, Europe tour, si nini nini, ni Sallam. Sallam yeye anaposema sina mkataba na Wasafi, Kwa hiyo anaweza akaongea na mapromota wa kule, alafu Diamond aende kupiga show, maana yake ana chake, Diamond achukue chake.
Okay.
Hatuna nini? Hatuna mkataba. Kwa hiyo dalali anakula chake, msanii chukua chako na promota na mambo yake. Ndio maana ya hiyo kwamba mimi sina mkataba na Wasafi, sio kwamba wana ugomvi.
Lakini hata ule ukaribu sasa hivi umepungua kabisa.
Hiyo hainihusu, wanajua na wenyewe huko. Mimi ukaribu wangu niko na Utatu Mtakatifu, mimi mambo yao hainihusu. Yeah, mimi ukaribu wangu ni Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Au mambo yao watajijua wenyewe Yes.
kabisa.
Lakini mimi nikikutana na Salaam tunasalimiana, tukikutana na Diamond tunasalimiana, hivyo mambo yao hayanihusu.
Hivi mara nyingi sana ugomvi wa meneja na msanii waga inasababisha nini?
Mameneja wengi wa Tanzania ndio wenye hela kuliko msanii. Tofautisha kwa Diamond na mameneja. Wasanii wengi meneja ndio mwenye hela. Ya labda kakuokota, labda Ukerewe kakuleta Dar es Salaam, lazima akupangishe pa kukaa. Ile yes, bili zile zinaandikwa, TV, sofa, simu, nini zina studio kwenda saluni nini zinaandikwa zile bili. So mkishatoa ngoma, mwisho wa siku sasa dili likija, wewe msanii marufuku kunegotiate hiyo dili, lazima ongee nani? Boss. Kwa boss anaweza akachukua milioni 10, lakini anakuambia mwanangu, kuna show Kahama au kuna show Mbeya milioni 2, kumbe kala milioni 10, na maana kasha kukata panga milioni 8. Alafu ile milioni 2 tena inawekwa mezani kwenye mkataba sasa kwamba wewe msanii asilimia yako ni 20, alafu
Okay.